Na mambo ya maadili mema. Sisi ni watu wazima, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tumeokoka na tunampenda Kristo, matendo yetu na yaenende jinsi Kristo anavyotaka na kumpendeza. Unaweza kupata mtu ambaye ameokoka na ni mtu mzima tu na ana familia yake na ni mtumishi kanisani, ameingia kwa matatu ama ameingia mahali kuna watu wengi, anapigiwa simu, alo, uko wapi? Anadanganya, mimi bwana nilienda Machakos bwana. Hata watu wote ndani ya matatu wanacheka. Yaani umeanza na haleluya, sasa una amina yako ni kwamba uko Machakos na uko Bombolulu ndani ya matatu. Wapendwa, ni mambo ya kusikitisha. Umepigiwa simu, halo, haleluya, mtumishi wa Mungu. Mpaka ndani ya gari watu wanasema hiyo amen hiyo. Huyu lazima awe mchungaji au mweka hazina kanisani. Dakika 5 naulizwa uko wapi mwenzangu? Niko Machakos. Uko Machakos na tuko na wewe Bombolulu. Matatu yote watu wanacheka. Ni vitu vya kumregesha Kristo nyuma, wapendwa, tuachane na mambo kama hayo. Si ni sawa? Siku moja nikawaambia pia, unaingia kwa matatu alafu unapigiwa simu, badala ya kuzima ile simu mwambie ngoja nikishuka tutaongea. Unakuta mtu ambaye ameokoka kabisa anaanza kujisifu, halo, unasemaje? Kazi inaendelea vizuri hapo? Korogeni vizuri nyinyi hapo. Umeosha ile gari ile fulani, umeosha ile Benz, umeiosha, kuna 504 hapo, nenda kwa ghorofa yangu rumu ya pili kule pale. Sasa zote ni za nini? Uko ndani ya matatu Ndani ya matatu mambo hayo yote ni ya nini? Si ungojee ushuke kwanza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yako na ni maadili ambayo si mazuri. Okay, kwa mfano umebisha kwa nyumba ya mtu, umekuta wanakula tayari. Mimi haswa kama Ongoro, nikipata watu wanakula tayari huwa sili, nawaambia nimeshiba. Wao wenyewe wataniangalia baadaye kama watataka, si ni sawa? Siwezi kufika mahali nikakuta watu wanakula na mimi niingie kula, huwa nakataa. Lakini utapata mtu ambaye ameokoka, ni kijana, ni mzee, ndio anaketi vizuri sasa. Jamaa anamenya mbaya sana mpaka amemaliza anaramba vidole. Yaani haleluya. Huo ni ungwana kweli, si tuwe wangwana jamani. Huu si ungwana bwana, Si ungwana. Kuna mtu akiingia, tuseme kama kule nyumbani mtu ameingia, watu wanakula, alafu wawekwe na watoto, kuleni na mgeni. Akimenya mara mbili unaona watoto wanalia. Yaani amemenya mara mbili sahani hakuna kitu, watoto wanalia kabisa. Hii haiwezekani. Wewe si muungwana. Haleluya. Sisi kama wateule jamani, haya mambo mnayaona ni madogo, lakini yanatendeka na yapo. Haleluya. Haleluya. Alafu sasa wewe mtumishi wa Mungu, kwa mfano kama mimi pastor na nyinyi hapa, hata kila nikifika mahali nimekopa tembe la dala, nikipiga huku nimekopa ndizi ya 10. Yaani kesho nikifika huku narudi. Yaani kila pembe mtumishi anadaiwa. Unaharibu jina la kazi ya Mungu. Haleluya. Hutaki kupita njia ile, duka lile umeacha dala, duka lile umeacha 10, duka lile. Kazi ya Yesu inachafuliwa. Warumi 2:24 inasemaje? Yaani kazi ya Yesu inaharibika. Tuwe watu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watu wa Bwana, watu wataiga kutoka kwetu. Haleluya. Umeenda pengine umetoka tu barabarani, unangojea gari uende town. Sasa ulipotokea ukatokea mtu unayemjua, karibu lifti bana, waenda town, ukapanda. Umepewa lifti siku ya kwanza, kesho yake asubuhi uko mlangoni kwake, unaenda leo? Yaani ulipewa jana, hodi kwa geti. Mzee anaenda kazi leo, yaani haleluya. Ni mambo ya kuchukiza. Sisi ambao ni wateule tuachane na mambo kama hayo na tuwe wangwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vijana wangu, umepatana na mchumba Hiyo hasa amekwambia unaitwa nani dada? Jina namna gani? Ah, ni jina na namba mnabadilisha. Ah, haijafika jioni ushaomba credit mara 5. Niwekee credit. Yaani hiyo ni danger. Hata kama ni mchumba umei namba umepewa siku hiyo hiyo, jioni haijafika. Ushaomba credit. Wengine wanasema gasi yangu imeisha. Yaani Mama Teresia atakuchangia karibu.
Mamangu ni mgonjwa.
Naona watakuchangia.
Mamangu ni mgonjwa.
Haleluya. Wataka kuchangia Mama Teresia, karibu. Kuna kitu wataka kuchangia. Yaani umepewa namba leo. Yaani muangalie kwanza, mpe muda ili heshima yako nayo ipate kuonekana. Si ni sawa? Ili heshima yako nayo ipate nini? Na huo ndio ungwana katika huduma, si ni sawa? Unaona kama hawa wageni wetu wa elimu, mimi roho yangu imewapenda, wako na taratibu na wana hekima pia. Unaona mtu ukimpa nafasi hapo, njoo uimbe ama usalimie, unakuta mtu anakuja ana taratibu, ana hekima ya huduma, anakuja hapa, okay, sasa tunaenda kuimba. Wanaimba nyimbo 20 tangu saa 2 mpaka saa 7 ni wao. Yaani hawana ile taratibu, lakini tunaona hawa wanaenda na taratibu ya kiasi cha, yaani kuwe na hekima na kiasi ya kuelewa kazi ya Yesu vile ilivyo. Haleluya. Tumempa nafasi Nixon ahubiri. Amehubiri na ametuachia nafasi. Ingekuwa ni mtumishi ambaye ana kiburi, angetuweka hapa hata sasa hivi angekuwa anaondoka. Lakini amechukua dakika 20 sijui ngapi ndio ameanza. Lakini ingekuwa ni mwingine amepata hiyo chance, anasema leo namalizana nao hawa. Leo hawa Mathayo na Luka mpaka wanitambue. Sasa hiyo ni kujikosea heshima na si ungwana. Ukienda mahali ugenini, kuwa na taratibu. Haleluya. Umepewa nafasi ya kuimba, imba nyimbo moja. Umepewa nafasi ya kuhubiri, hubiri kwa kiasi. Yaani kazi za Yesu na taratibu na ungwana. Hebu nisomee Warumi 2 nimeitaja 24. Yaani mataifa watatudharau. Si ni sawa? Mataifa watatudharau. Soma hiyo.
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu,
Kwa maana jina la Mungu linatukanwa kwa mataifa kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa. 25.
Tosha tu. Yaani jina la Mungu linatukanwa na mataifa kwa ajili yetu. Umeenda mahali umekuta kuna muhadhara, watu wameweka muhadhara wao wanampinga Yesu. Sasa wewe unaingia pale na una maandiko ya kutosha na unataka kupambana nao pale, unaaibishwa bure. Jina la Yesu linaaibika. Haleluya! Sisi wateule tuwe watu wangwana tunaoelewa kila kitu tunachofanya ni kwa taratibu. Kuna mahali unaweza kwenda Roho akakwambia hapa hata usiongee. Hata kama watu wanaongea, Roho atakwambia wewe leo usiongee. Tulia tu, wacha watu waongee, wewe tulia tu. Kuna siku itafika utaongea. Na ungwana ni kitu muhimu sana hasa katika huduma. Ungwana unakuja na kuwa na kiasi na taratibu. Haya mambo yanasumbua sana, yanasumbua sana watu wa kukosa taratibu na kutokuwa wangwana hata katika huduma. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unaishi na kijana mwenzako, uteki maji, uoshi vyombo, utandiki kitanda, ufagii nyumba, wewe ni kulala tu mpaka ikifika jioni jamaa arudi tena akuoshe vyombo, apike, akwambie njoo ule, kwani wewe ni mke wake? Haleluya! Changamka bana, haleluya. Kama mwenzako ameenda na wewe umebaki hapo, fanya fanya maneno, fanya fanya maneno, haleluya. Lakini unapata jamaa ametulia, hata kama ni brother yako anakufukuza, atapiga simu nyumbani, mama huyu muiteni huyu hawezi kukaa hapa. Haleluya. Alafu ukiangalia siku moja niliwaambia kuna wanaume wanafanya kazi ngumu, na mbali na hizo kazi ngumu wanahitaji kupumzika, si sawa?
Niliwaambia kuna watu wanafanya kazi pale port, wao ni masogi, wanabeba mizigo. Mtu anabeba gunia la kilo mia ngapi ama elfu ngapi, gunia moja lina yani hata zaidi kubwa, yani amebeba hilo gunia mpaka mgongo umekuwa na sugu, unaweza noa kisu ukakata sukuma. Yani mgongo umekuwa na sugu mbaya sana, amebeba hilo gunia miaka na miaka, eh?
Yes.
Alafu unamkuta anakuja hivi ni kama anayumba yumba. Wewe unasema mimi niko kwa upande wangu, mimi hapa hata akija mimi hakuna shida. Kaa na hekima na ungwana, jua huyu mtu mahali ametoka, amechoka, mpishe njia, si ni sawa? Kwa sababu huyo mtu kama huyo akikupiga kofi na vile mikono inasuba, anatoka na nyama yote hiyo, anabeba nyama yote hiyo, anaonekana wewe unataka kushindana naye. Haleluya! Ukiona mtu anakuja na amechoka, mwangalie, mpishe njia. Haleluya! Akikupiga kofi tu anatoka na nyama zote za mashamba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waungwana katika maisha yetu, tusimame kwa miguu yetu.